Salman, habari yako?
Dr.
Ah, nimekutafuta kwa siku nyingi.
Madafu. Kwa nini?
Kwa nini? Ninataka kujua kuhusu hospitali yangu. Umekuwaje? Eh?
Oh, hospitali yako. Unajua wale dokta uliowacha wale walikuwa waizi wakubwa, wakaiba kila kitu, wakakimbia, wakafungua hospitali ingine.
Eh? Kweli?
Lakini usijali, nikafungua kliniki ingine, Clinic Madafu.
Eh? Ah.
Ah.
Na daktari?
Mimi ndio daktari.
Eh, wewe lakini wewe si daktari?
Mimi nimepata diploma yangu internet Alibaba.
Oh, kweli?
Ndio.
Na unavyo treat wagonjwa sasa?
Mimi ndio na treat wagonjwa na waponesha. Mi daktari mzuri sana sasa hivi.
Kweli?
Ndio.
Nataka kuona kliniki yangu.
Sawa, twende nitakuonesha kliniki yako.
Sawa, na habari ya mke wake. Habari wake.
Ya, Dr. Madafu, naona hii ndio ofisi yetu. Hapa ndio reception. Tunapokea wagonjwa wetu hapa. Na huku ndani ndio, karibu sana, angalia, karibu karibu, ndio hospitali yetu hiyo.
Dr. Victor, karibu. Umemaliza masomo yako Marekani, I think, eh?
Eh?
Yale ya PhD. Karibu sana bwana, tulikumisi.
Asante sana. Salman, yeye ni nani?
Huyu ni Nurse Vivian wa zamani huyu.
Vivian.
Ndio.
Lakini kwa nini yeye yupo bado? Madaktari waliondoka tayari, si ndio?
Dr. Victor Madafu. Shida ulikaa Ulaya miaka nyingi sana umesahau. Huyu ni mama wa mtoto wako.
Mama wa mtoto wangu?
Ndio.
Haiwezekani. Sikumfahamu.
Ukumbuki mulikuwa karibu sana naye.
Ah, labda. Unajua nilipata accident ya gari Ulaya na nimepotea kumbukumbu kidogo.
Na ulipata ajali ya gari.
Ndio.
Nzuri zaidi hiyo, safi sana.
Zaidi nini?
Pole sana, sawa. Pole sana.
Ah.
Tutakusaidia ukumbuke kila kitu.
Sawa, sawa.
Ndio.
Kuwa na subra tafadhali. Yeah. Lakini Salman.
Ndio.
Next time niambie aje na mtoto wangu. Ninataka kuona mtoto wangu, ni mtoto wa kwanza. Labda I'm not sure.
Acha hiyo, hamna shida, tutaona mtoto baadaye. Karibu ndani tuingie tuangalie kliniki yetu, tuna vyumba nyingi pale za wagonjwa.
Aston! Aston!
Dokta, safi.
Mambo! Uko hapa pia?
Nipo karibu dokta.
Ah, sikujua. Ulikuwa wapi?
Dokta, nilikuwa bize kidogo na mtibu mgonjwa.
Nini?
Hapana, nilikuwa namsaidia tu mgonjwa kutafuta usafiri.
Ah, poa poa. Niliogopa kwamba Unatibu wagonjwa pia. Hii ni hatari sana.
Bana Dr. Madafu.
Eh?
Aston saizi ni technical manager wa kwetu.
Technical manager.
Yes,
Tunahitaji technical manager.
sana.
Eh?
Anasaidia vitu nyingi sana kwenye kliniki yetu saizi.
Oh, kweli. Okay. Anyway, hongera sana Aston.
Asante sana dokta. Actually nimesoma katika Alibaba internet, nimepata certificate. Mimi na Salman kila kitu tumejifunza kwenye internet na saizi na mimi amwe doctor.
Kama Daktari Salman.
Kabisa kabisa.
Oh my God. Yeah. Anyway, tunahitaji madaktari zaidi. Ehe. Kuna madaktari hapa kisiwani?
Hakuna.
Usijali Dr. Madafu. Mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Dr. Guru.
Guru.
Lakini Salman, huyo Dr. Guru kuna taaluma gani ambayo anayo katika idara hii ya daktari?
Yule anaandika andika, anaongea ongea sana, ni ombaomba basically. Nafanya utani, nafanya utani.
Ah. Okay, sawa sawa.
Ndio.
Na kliniki yake ni wapi?
Kliniki yake iko Dongo la Shamba kule.
Dongo la Shamba, Salman? Si unajua Dongo la Shamba ni mbali sana kutoka hapa. Je, tutatumia usafiri gani kwenda huko?
Tutaenda na ambulance yetu.
Sawa, tuende sasa, tuende. Eh?
Subiri Dr. Madafu. Umechoka sana wewe. Nenda nyumbani ukapumzike. Tutaenda kesho vizuri.
Ah.
Kesho.
Sawa, sawa.
Sawa?
Okay, asante.
Okay.
Kesho.
Sawa, hamna shida.
Kwaheri.
Salman. Ambulance. Sisi tuna ambulance. Kutoka lini tuna ambulance?
Tutatumia bajaji. Nimekumbuka kuna yule mgonjwa yuko kidogo tabani pale. Hebu nenda ukamcheki, mimi namsindikiza mara moja na Yes, hebu mcheki mara moja.
Yule wa figo. Salman, fanya haraka basi ili tusome YouTube wote. Si unajua tuangalie jinsi ya kumfanyia operation ya figo.
Dr. Guru,
100,000.
ni mimi Salman, nimekuja na rafiki zangu wawili.
300,000.
Tumekuja kikazi. Tuko serious bwana. Dr. Guru, tunataka wewe uwe kwenye timu yetu, uwe mmoja wetu sisi kwenye team member. Utakuwa dokta kama sisi pale.
Kweli? Utalipa singapi?
Dr. Guru, mimi nadhani umesahau kitu kimoja tu. Ilitakiwa uulize kwenye department yetu sisi au kwenye kliniki yetu sisi, utakaa kitengo gani?
Bwana, I come to this country many years ago to become a very big businessman. I can do anything if I am offered right position. I want to be rich.
We'll give you your own office. Utakuwa na department yako, ofisi yako.
Salman, lakini hatuna kitengo hicho pale kwetu.
Usio na wasiwasi. Huyu atatusaidia kuleta biashara. Ataleta wateja wengi sana huyu.
Bwana Guru, tunahitaji daktari mpya mwingine kwenye kliniki yetu.
Samahani. I am already a doctor. I have my clinic here. It's not enough, my friend. Samahani. It's not enough. It will not work for me.
Subiri, subiri Dr. Guru. Usiwe na wasiwasi. Wewe utapata kila siku maji ya kunywa, maji ya kuoga. Tutakupa ndizi moja kila siku.
Sawa. We have a deal. Let me pack my things, huh?
Yeah. Okay.
Sasa nyoka yangu wapi?
Salman, lakini kabla ya kazi kwanza aoge. Na Salman, na yeye ni nani?
Ah, huyu. Huyu ni dada yake Vivian, anaitwa Vandeta.
Oh, nzuri, nzuri. Ye ni shemeji, eh?
Yes, shemeji.
Nafikiri muda wa kumlisha mtoto chakula umefika.
Sawa, sawa. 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 Sio mtoto wangu, Salman, sio mtoto wangu. Haifanani kama mimi kabisa. Nafikiria kwamba ni mtoto African na Indian. Unafikiriaje, Salman?
Unajua wewe ulipata hiyo ajali Ulaya kule, umesahau kila kitu.
Ndio. Ah, ndio.
Ulikuwa una swim sana kwenye jua kila siku.
Oh.
Ndio, alafu ulikuwa unakunywa kahawa.
Kahawa nyeusi? Ah, nimesahau zote zote baada ya ajali. Na sasa ninahitaji kusoma tena zote zote. Ninahitaji soma vitabu vya biolojia na kuhusu watoto na mixi mixi rangi rangi mixi mixi.
Acha hiyo maneno. Unajua nimetumia hela yako nyingi kumsomesha, kumweka huyo mtoto vizuri.
Oh, kweli.
Ndio. Unajua saizi imechelewa sana. Na inabidi uende ukapumzike kule kwenye hoteli yako kule.
Ndio.
Ndio, itabidi uende ukapumzike sasa.
Ah, sawa, sawa. Asante, asante Salman, asante. Na take care of the clinic na mtoto wangu. Wangu, mtoto wangu.
Usijali, usijali.
Sawa.
Twende, nitakusindikiza. Ah, nitakuja baadaye kidogo.
Haya, sawa.
Watoto jina nani?
Huyu mtoto anaitwa Salma.
Salman. Salma. Watoto ya Muhindi, eh?
Dr. Guru, mimi nawe tutaongea, sawa, lakini muda bado hujafika. Ukifika muda sahihi tutaongea yote, sawa?
Sawa sawa.
Nikakuchukulia nini? Juisi au maji?
Maji.
Maji. Ah, okay.
Yes, my friend. We will talk when right time will come. We will talk.
Dr. Guru,
Huh?
tumepata mgonjwa wa ukweli.
Mgonjwa gani tena?
Is she a woman or is he a man?
Ni mwanamke.
You have her picture, eh?
We chizi nini?
Wacha ninyanyuke nikamwite Dr. Victor. Aje atusaidie.
Dr. Victor.
Habari zenu.
Salama.
Samahani. Hapa ni sehemu sahihi kweli ya mimi kuweza kupata matibabu?
Please come, come. Please, please, have a seat. Have a seat. How are you? What is your name? Eh? Where do you stay? Where can I take you for dinner tonight? Eh?
You guys, are you serious? Eh? Nimekuja hapa kwa ajili ya kupata matibabu, then unaanza kuniambia mambo ya dina. How come? Mbona siwaelewi?
Samahani, alichomaanisha ni ajue, yani tunataka kujua ukila chakula gani unapata alaji gani, ndio ilikuwa maana yake. Au sio Dr. Guru?
Sawa, sawa. Yeah.
Hawa watu sio sahihi kabisa. Ni Mungu tu pekee atayonisaidia sasa.